Karibu mtazamaji kwenye Korosho Marathon msimu wa kwanza wa 2022 kutoka hapa Mtwara, uwanja wa Nangwanda sijaona, kuelekea kwenye mitaa mbalimbali ya mji huu wa Mtwara. Tayari mbio ya kilomita 21 imeanza kama unavyotazama mtazamaji, shughuli ya kuonesha kile ambacho nakifanyia mazoezi kila siku kwenye mitaa mbalimbali ya kukimbia, basi kazi ndio hiyo. Hayo ama hao ambao unawaona hapo ni manguli kwelikweli wa mbio, wazee wa vibahasha maarufu, wanakata upepo kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Wako wengi sasa hivi, lakini kadri muda unavyozidi kwenda watapungua kidogo kidogo kulingana na kila mmoja uwezo aliokuwa nao. Maeneo ya mkoani, kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa karibu kabisa na kituo kikuu cha polisi, maeneo ya Mnarani, ndio hapo ambapo wanakatiza kuelekea kutafuta kilomita 21 ya mbio hii ya Korosho Marathon. Mimi ni Mohamed Mchokoleka Mchox Tanzania, nitakusimulia kwenye matukio ama tukio hili la mbio. Watu sita kwenye track moja. Kadri muda unavyozidi kwenda utaona taratibu mafuta na maji vinajitenga. Mnarani maarufu kabisa roundabout Mtwara, na kuna mnara pale una alama ya korosho, lakini pia kuna mnara mwingine una alama ya mwenge pale juu. Wakazi wa Mtwara watakuwa wanaelewa, wanafahamu maeneo haya. Kuelekea Magomeni sasa, mitaa mitaa, watu wanashuka kama wanapanda na wanapanda kama wanashuka. Raha ya marathon ama raha ya mbio, raha yake huwe umefanya mazoezi ya kutosha ili uweze kupata kile ambacho unakitarajia. Haya, bado wako watu sita, wakimbiaji sita kama unavyowaona wanaongoza kilomita 21. Haya, wengine wanaamua kufungua chubo hapo hapo eneo la Magomeni. Imekuwaje tena, amesanuka lakini amerudi tena. Tuone mpaka mwisho itakuwaje. Nani ataibuka mshindi? Nani ataibuka kuchukua zawadi ya mshindi wa kwanza kilomita 21? Kumbuka mbio hii na ama mbio hizi zinahusisha kilomita 21, kilomita 10 na zile 5 za kujifurahisha. 5 na 10 ni kwa ajili ya kujifurahisha, lakini hii 21 ni half marathon ambayo inatambulika hasa kwenye mchezo huu. Unapozungumzia marathon, basi hiyo mbio itakuwa ina full marathon kwa maana ya kilomita 42 ama half marathon kilomita 21. Korosho half marathon ndio hii ambayo unaitazama hapa sasa hivi. Haya, traki ina mtu 4 sasa hivi, kutoka watu 6 mpaka watu 4. Shughuli hiyo maeneo ya Magomeni kuelekea kutafuta kilomita 21. Tutajua turning point itakuwa wapi. Endelea kutazama mtazamaji wa Azam TV, niendelee kukusimulia matukio mbalimbali kupitia marathoni hii. Kuna wakimbiaji, washikaji, marafiki, ndugu na jamaa ambao na wao. Haya, huku nako mbio kilomita 10 imeanza, lakini 21 na sisi tunaendelea kama kawaida, kama nilivyokudokeza kwamba kuna mbio ya kilomita 21 ambayo ni half marathon yenyewe hii ambayo inatambulika zaidi, alafu za kujifurahisha kilomita 10 na kilomita 5 pia zipo kama kawaida. Haya, msululu msululu, mambo mambo. Haya, hawa ndio wale wa kilomita 10 kujifurahisha, nao wanaanza kuingia barabarani kutoka kwenye uwanja huu wa Nangwanda sijaona mjini Mtwara. Kilomita 10 si mchezo, ukianza kwa mbwembwe utamalizia kwa maumivu makali. Maeneo ya Kilima Hewa Mtwara, pacha ambaye Ndio hapo ambapo unatazama kwa wale watu ambao hawajafika maeneo ama mji wa Mtwara. Huku ni uwanja wa Umoja. Hapa tunaelekea maeneo ya Mikindani sasa. Inaruhusiwa kumpa maji mwenzio ili mambo yawe fresh kabisa. Haya, sisi tunachuana traki na watu wawili sasa hivi kwenye kilomita 21, lakini huku kwenye kilomita 10 ndio kwanza shughuli imeanza. Ndio kwanza shughuli imeanza. Hawa utashangaa kuna wengine wanaenda, wengine wanarudi. Turning point tayari kule ya kilomita 21. Sasa hivi ni mwendo wa kurudi kule walikotokea. Hapa ni pale pacha ambaye tunarudi tulikoanzia. Ulikoanzia ndipo utakapomalizia, mtazamaji. Haya, vibasi kama kawaida vipo. Turning point ile na kituo cha maji kwa wale ambao wanataka kupoza koo. Kutoka watu 6 track moja mpaka watu wawili. Haya, tuone tutamalizaje malizaje, itakuwaje kuwaje. Wenzangu na mimi wa kupata raha wa kutembea pia wamo, na inaruhusiwa kwa wale ambao wanakimbia kwa kujifurahisha kilomita 10 na kilomita 5, unaruhusiwa kutembea ukaenjoy. Lakini wewe mwenzangu na mimi ambaye tunagombania kitu fulani kuweka rekodi kilomita 21, hapa kazi kazi tu. Kazi kazi tu. Mwamba huyo anakiwasha kweli kweli. Maeneo ya mji wa Mtwara kama unavyotazama mtazamaji, shughuli ya kukimbia kama huna mazoezi huwezi kuifanya vizuri, lakini kama una mazoezi, huyu mwamba anarudi anaenda kuitafuta kwenye finishing kule. Lakini miamba mingine ya kilomita 10 nao wako katikati ya mji wa Mtwara, inaruhusiwa kunywa maji chochote, na rekodi pia lazima tuziangalie. Tunajipoza mwili, maisha yaendelee. Hii ni Azam TV, mimi ni Mohamed Mchokoleka Mchox Tanzania, na hii ni Korosho Marathon ambayo inafanyika mkoani Mtwara, manispaa ya Mtwara mjini. Wadada pia wapo wanapima ubavu, wanapima upepo kuhakikisha kila kitu kiende vile kilivyopangwa. Mtazamaji wa Azam TV, mimi ni Mohamed. Wakati mwingine pia na mimi nakata upepo. Usihisi tu kwamba napiga domo hapo, napiga maneno, nami nimo. Haya, mwamba huyu anaendelea kuongoza kwenye kilomita 21, lakini kwenye kilomita 10 pia mwamba mwingine huyo tunaendelea kuongoza. Ndio raha ya mbio. Kwa kutazama tu hiyo pesi ambayo anakwenda nayo, hiyo ni pesi ya tatu. Wakati wenzako wanakimbia dakika 3 kwa kila kilomita moja, jiulize wewe mwenzangu na mimi unakimbia kilomita moja kwa dakika ngapi? Haya, anaangalia vipi, wapo wamo. Na huku kwenye kilomita 10 mchuano mkali, huku kwenye kilomita 21 mwamba mwenye namba 074 anakiwasha kweli kweli. Haijalishi wewe ni mfupi mrefu, hatua zako ni ndefu pana, kikubwa ni pumzi tu, kikubwa ni pumzi. Utawala binafsi kwenye kilomita 21 kutoka traki yenye watu 6. Wamefanya featuring watu 6 na sasa hivi amebaki mtu mmoja kwenye kilomita 21. Haya, Mambo yanaendelea, mtazamaji wa Azam TV. Shughuli shughuli, kazi kazi, mpaka kieleweke. Maeneo ya Chuno, maeneo ya Shangani, kote tunapita, kote kote. Uzuri wa mji wa Mtwara kwa yule ambaye hajapata nafasi ya kutembelea, basi unaweza kutazama pia kupitia marathoni hii ya Korosho msimu wa kwanza 2022. Mambo ni moto kwelikweli. Haya, miamba mingine au wakimbiaji wengine nao wamo. Escort ya gari ya polisi kuhakikisha usalama wa mkimbiaji huyu ambaye anaongoza utawala wake kwenye kilomita 21 uko salama salmin. Mambo ya komorua hapa. Utashangaa watu wanaokwenda wengine wanarudi. Ni namna tu ya kutafuta ule umbali ambao kila mkimbiaji aliyejiandikisha anahakikisha anafika. Basi mambo ya mbio yanahitaji ukomavu kweli kweli. Kukimbia kilomita 21 kwa kawaida, kwa pesi ambayo anakwenda nayo kwa kawaida ni saa 1 na dakika zake 6, 5, nategemea rekodi ya mtu iko vipi, lakini si zaidi ya dakika 10, si zaidi ya saa 1 na dakika 10. Kwa pesi ambayo anakwenda nayo, basi tunaweza kumaliza kilomita 21 kwa saa 1 na dakika 12, 13. Mambo yanakwenda fresh kabisa. Maji, unapoza koo, maisha yanaendelea. Wakimbiaji wengine hawa wanataka kupima ubavu maeneo ya beach huku Shangani. Kwa wale ambao wamebahatika kupata nafasi ya kutembelea, basi watakuwa wanaelewa maeneo haya pembezoni ama pembeni mwa bahari ya Hindi. Shughuli inaendelea, kazi kazi. Kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 wanakutana kwenye barabara sehemu kidogo, hasa wa kilomita 21 kwenye mwingiliano huu wa kwenda kumaliza ndipo wanapokutana. Lakini kilomita 5 na kilomita 10 mwelekeo wao ulikuwa mmoja kama unavyoona sasa hivi, mwingiliano wa watu mbalimbali kwenye kilomita 21. Huyu mwamba wa nyuma ambao unamuona ni kilomita 10. Mwenye orange yule, lakini mwenye utawala binafsi ni huyu. Kilomita 21 si mchezo. Kukimbia kwa muda wote kwa pesi hiyo hiyo ni balaa, si masihara. Inahitaji mazoezi ya kutosha kwelikweli kuhakikisha una mwendelezo mzuri wa kukimbia kwa pesi hiyo na nguvu hiyo hiyo. Unaweza jitahidi, kila kitu ni mazoezi. Kama hujafanya mazoezi huwezi kufanikisha hiki ambacho watu wengine wanakifanya hapa kwenye hii mbio. Kwa mbali namuona mzee Kaitan, safi kabisa. Mazoezi ndio yanafanya kuwa imara siku zote. Haya, mwamba anataka kupima, utaweza hiyo pesi mzee wangu? Haya, kutembea inaruhusiwa kwa wale ambao wanaenda kujifurahisha, kilomita 5, kilomita 10. Wewe tu ukiamua tembea, na wengine wakiona kamera kama hivyo nao wanataka kujionyesha kama nao walikuwa wanakimbia. Haya, twende basi tuone utamaliza ama vipi?
Kilomita 21 si mchezo. MC Ndomba naye yumo, naye yumo. Ndugu jamaa na marafiki wapo. Haya, wenye kutembea wapo, wenye kukimbia nao pia wamo. Basi ni raha tu iliyoje. Mwamba huyu anaendelea kupangusa. Kuna watu wameanza kilomita 5 lakini wanazungukwa vibaya vibaya na kilomita 21 ambayo unaweza kupima mwenyewe ukajifanyia mahesabu. Wewe ambaye umeanza kilomita 5 hujafika kwenda kumaliza, kuna mtu tayari amekimbia kilomita 21 anaelekea kwenda kumaliza. Ndio utakuja kujua namna ambavyo mazoezi yanasaidia sana kufanikisha mbio yako kumaliza salama. Endelea kufuatilia kupitia Azam TV. Mimi ni Mohamed Mchokoleka Mchox na hii ni Korosho Marathon inafanyika hapa Mtwara. Inahusisha mbio ya kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Wadada wamechoka. Haya bana, ukichoka unatembea, ukiweza unakimbia. Naona kilomita 10 nao unakaribia karibia kwenye finishing point ili kukamilisha mpango wa kilomita zile ambazo wamekimbia. Huku kilomita 21 bado mkimbiaji huyu mwenye namba 074 anaendelea kushika usukani na kujikatia utawala binafsi mwenyewe peke yake. Kumbuka mwanzoni walianza watu wengi kweli kweli, zaidi ya wakimbiaji 100 200 kwenye mbio hiyo ya kilomita 21, lakini sasa hivi utawala binafsi uko wa mtu mmoja peke yake. Haya, tunaelekea muda si mrefu tutafika kwenye uwanja. Nangwanda sijaona, kama unavyoona mkimbiaji wa kilomita 10 tayari yeye anakwenda kumaliza kilomita 10 pale alipoanzia. Kilomita 10 hiyo chap kwa haraka. Haya, tayari tumeshafunga mahesabu kwenye kilomita 10, mshindi wa kwanza. Turudi sasa barabarani kuangalia kwenye kilomita 21. Mwamba na yeye anasemaje? Anasemaje Mwamba? Tuna kama kilomita 1 kutokea hapo ambapo panaonekana mpaka kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona. Kwa hiyo tuna dakika 2 tu 3 za mkimbiaji huyo wa kilomita 21 kufika kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona. Mambo ni moto, mambo ni fire, hatari kweli kweli. Msimu wa kwanza wa Korosho Marathon Mtwara, unajivuta vuta, jivute tu mradi umalize. Inaruhusiwa, ukiamua kujivuta inaruhusiwa. Haya, muda si mrefu tunaingia kwenye uwanja wa Nangwanda ambako ndiko pale tulipoanzia na ndipo tunapoenda kumalizia. Tayari mkimbiaji wa kilomita 10 ashafunga mahesabu yake. Sasa tunakwenda kufunga hesabu za kilomita 21. Mshindi wa kwanza anakwenda kufunga hesabu zake. Mambo yanakwenda murua kabisa. Na wakimbiaji mbalimbali nao wa kilomita 5, 10, wale ambao walikuwa wanajivutavuta na wao taratibu wanakwenda kumaliza na wao. Haya, mwamba kabisa kilomita 21 huyo anakwenda kukamilisha mbio kilomita 21, si mchezo. Mimi ni Mohamed Mchokoleka Mchox Tanzania, na hii ni Azam TV. Unaangalia mbio hii ya korosho ambayo imefanyika hapa mkoani Mtwara msimu wa kwanza 2022. Haya, hiyo ndio sehemu maalum ya kumaliza, na ukimaliza unapata medali yako kama kawaida. Ukifika hapo unakuwa umekamilisha. Naona mshindi wa pili huyo na yeye ameingia kilomita 21. Haya, hapo sasa ni muda wa kupata medali. Medali time, Rafael Kambona. Huyo ni mshindi wa kwanza kilomita 21, akiwa ni mwenzake wa pili kilomita 21. Mambo yalikuwa murua. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Danstan Kioka. Warembo nao wamo, picha raha ya kupata medali. Basi ndio raha tena hiyo, muda wa matunda, kuweka mwili sawa, kurudisha sukari ambayo imepotea.
Naitwa Marco Sylvester, natokea klabu ya Jeshi la Wananchi.
Wewe ni mshindi wa kwanza kwenye kilomita 10. Mbio kwa ujumla, njia ulizopita na mengineyo, unazizungumziaje kwa ujumla?
Ndio, mimi nimeona ni nzuri, lakini nimeona kwenye kugeuza kabisa, nimeona vituo vya maji hamna. Nimeona kimoja tu muda wa kugeuza, lakini ungekuwa na vituo kama vitatu ya maji hapo ndo ingekuwa vizuri. Yaani watu kuna wengine unajua unapokimbia utakuwa unywe maji njiani, lakini nimeona kituo kimoja tu sehemu ya kugeuzia. Hiyo ndo changamoto ambayo iko kwenye barabarani.
Kwa majina naitwa John Nahai, natoka mkoa wa Arusha.
Hongera kwa kupata nafasi ya kwanza katika kilomita 5. Njia ulizionaje za kukimbilia, lakini mazingira hayakuwa changamoto kwako?
Yakuwa changamoto ilikuwa vizuri, njia ilikuwa vizuri.
Hali ya hewa?
Hali ya hewa nayo ilikuwa poa.
Naitwa Peter Kidoska, nimetoka Arusha, jeshi la magereza.
Hongera kwa kuwa mshindi wa 5 wa kiume kwenye kilomita 10.
Ya, asante.
Kwako njia na vinginevyo umevionaje kwenye marathon hii ya Mchorosho?
Njia ni nzuri, ila tu kwenye turning point pale mtu wa kwanza na yani kwa mtu wa kwanza nilikuwa na mtu wa kwanza, kwa hiyo tulikuja tukapotezwa. Kwa hiyo kwenye turning pale hatukuelekezwa kwamba tugeuke. Umeona? Kwa hiyo ilitakiwa pale kwenye turning pale kungekuwa na mtu angekuwa anaonyesha kwamba hapa ndo pa kurudia. Kwa hiyo sisi tukaendelea. Kwa hiyo ile wa kwanza ina maana kwamba tumetofautiana uwezo, ndo maana ikafika mahali akafunga gepu na mwishowe akashinda.
Mimi kwa jina naitwa Francis Alfred, ndio kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho.
Nyie kama waandaaji, labda pengine nyie kama bodi ya korosho, mmefanikiwa kwa kiasi gani mpaka muda huu ambao mashindano yanaendelea hapa?
Tukiangalia kwa mfano katika usajili, tulikuwa tumelenga kusajili watu 1500 na tumefikisha 1500. Kwa hiyo kwetu hilo ni sisi kwetu ni fanikio kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunachokitaka sisi pamoja na udhamini kwamba wajitokeze watu wengi sana, ili kile tunachokifanya kwa mfano kutoa hamasa juu ya fursa ziko mkoa wa Mtwara na fursa ziko katika mkoa na bodi ya korosho, kwa maana katika zao la korosho. Pia tunavyoelezea bidhaa mbalimbali za korosho, tulipenda kuwe na watu wengi, kwa sababu mafanikio ya tukio lolote ni watu. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata watu, kwetu sisi ndio fanikio kubwa kupita yote.
Kwa majina naitwa Biadia Matipa, natokea hapa Mtwara, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika MAMCU.
Ni mara yako ngapi unashiriki marathon?
Ni mara yangu ya kwanza.
Ni mara yako ya kwanza kwa sababu imefanyika Mtwara ambako wewe ulipo?
Yes, ni mara yangu ya kwanza kwa sababu mimi ninatumikia kwenye sekta mzima ya korosho. Kwa hiyo sikuwa na budi kuunga mkono hizi marathon ambazo zinatangaza korosho na ubora wake.
Umeonaje sasa maandalizi yote ya kwa ujumla kwenye mashindano haya?
Maandalizi ni mazuri kwa kweli, wanamtwara tumehamasika na wengine kutoka nje ya Mtwara. Tunatamani iwe hivi kila mwaka, yes, kwa sababu ilibidi tuanze na mazoezi, kwa hiyo tumejiweka fiti mpaka leo tumeweza kukamilisha mbio za kilomita 5.
Naitwa Zakina Mtenje, natokea Newala, ni mhasibu msaidizi wa TANECU Limited.
Ni mara yako ngapi unashiriki marathon?
Ni mara yangu ya kwanza nashiriki hili shindano.
Tathmini yako kwa marathon kwa ujumla, mashindano marathon umeionaje?
Yaani nimeiona nzuri, kwanza imetuchangamsha, tumekutana watu tofauti tofauti, tumekaa tangia jana tunabadilishana mawazo ya hapa na pale. Kiukweli nimefurahi.
Mimi naitwa Athumani Kambi, natokea Mtwara mjini, ni mwenyekiti wa chama cha mpira cha mkoa wa Mtwara.
Marathon ya ngapi hii unashiriki mzee?
Hii ni mara yangu kama ya tatu tu kushiriki, nishawahi kushiriki marathon kama mbili tatu, na hii itakuwa ya nne. Hii itakuwa ya marathon ya nne kushiriki katika maisha yangu.
Naitwa Dr. Gerardina Mzena, mimi ni mratibu wa utafiti wa zao la korosho kitaifa, lakini pia leo nina kaimu nafasi ya mkurugenzi wa kituo cha TARI Naliendele Mtwara.
Ni mara yako ngapi unashiriki marathon? Ni mara ngapi unashiriki marathon?
Kwa kweli kushiriki marathon ni mara yangu ya kwanza, lakini nafurahi sana.
Hiyo. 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 Piga kota hizo. Piga kota hizo. Hiyo, piga kota. Twende wanangu. Piga kota hizo. Twende. Twende wote. Hiyo, piga kota mwanangu. Twende mwanangu. Twende mwanangu. Twende mwanangu. Twende. Twende twende mwanangu. Kumdaida. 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 Twende. Twende. Shangazi. Shangazi. Nyumba. Twende mwanangu. Twende mzee. Twende mjomba. Twende anko. Twende. One more. Last time. Change side. 2, 1, 2, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. One more. Last time. Change side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, ya mwisho. Moja. Vuta yote miwili wewe. Twende wote. Twende sawa. Twende double, single, single, double, double, single, single, double, double. Hiyo. Hiyo. Charite Jayala hapa.
Hiyo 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 hiyo.
Charite Jayala trainer kutoka Dar es Salaam.
Hiyo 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 hiyo.
Mtoto wenu Mango Mango.
Sikia
Popote alipo baba yangu Andrea Mango Mango.
nasikia wewe wewe, twende Chacha, twende Charite, we Chacha,
Nimelisi kazi zake natekeleza. Twende. Akijaribu kitu. Ya mwisho hiyo. Twende. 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 Hapa. Twende. Hapa.
panua kwapa hizo, shuka chini, shuka chini kidogo, shuka chini kidogo, shangazi, shuka chini shangazi, mjomba, shuka chini wewe, shuka chini kidogo, nyanyua kwapa hizo,
Shuka chini. Baba kanituma kazi, nisiharibu kazi yake. Huyu baba yangu Mango Mango, mwanao natabika.
nyanyua kwapa hizo, shuka chini kidogo, twende,
Alisema baba, nenda mjini kazane kutafuta pesa.
nyanyua kwapa mjomba, shuka chini kidogo, nyanyua kwapa hizo,
Twende. Vuta hapo. Vuta mbele mikono yako. Twende.
twende wote, twende mjomba, nyanyua kwapa hizo mjomba, shuka chini, nyanyua kwapa hizo,
Nyanyua mikono, vuta. Vuta mwana wani. Vuta wewe. Vuta wewe. Vuta wewe baba. Wewe mjomba. Unasimama.
twende mjomba, twende Liki, twende mkongwe,
Shangazi. Shangazi unasimama. Nyanyua miguu yako. Hiyo, wewe umetisha. Twende. Ya mwisho hiyo.
wewe Charite,